Kosa penalti inabidi upige kwa kasi sana.
Atafanyaje fanyaje hapa Landry? Landry Zuzu! Good save! Abu Twalib Mshery anasave mkwaju wa penalty. Kibwana Shomari anafurahi kwa mengi, ni mshikaji wake kweli kweli, rafiki wa karibu mno. Wow, good save! Alimuona Landry Zuzu.
Walinufaika na nyakati njema kwa Mshery. Sio mara ya kwanza kuona nyakati bora kwenye mkwaju wa penalti kama hii, ana kumbukumbu njema sana.
Anazungumza mengi. Aishi Manula wamekutana tena bwana. Yena Pacome wamekutana tena bwana. Wamekutana tena bwana. Wow! Fundi akosei mara mbili. Zuzu anaweka kambani.
Ya penalti makini wakati huu wa kuhitaji kucheka na Aishi Manula. Penalti safi yenye uzito wa hali ya juu ndicho ambacho alipaswa kufanya kwenye penalti ya awali, lakini kwa sasa amefuta makosa yake ule ule.
Na amepiga upande ule ule. Penalty ni tatu Yanga amepata. Azam amekosa moja. Kanouté! Penalty ya mauaji ya kumkaanga Abu Twalib Mshery. Kalala kapitishiwa pale pale. What a penalty. Maridadi, maridadi, maridadi.
Hakika penalti safi ya lala mtoto, ndege wote wamelala, kwa nini uko macho? Penalti nzuri sana ya Sadio Kanouté kwenye nafasi, mali imekwenda upande mwingine, karuka upande mwingine.
Yanga walimsajili kutoka Azam FC. Ameweka kisu shingoni, amechinja, damu inamwagika, lakini anaomba radhi. Azam anasema radhi ya nini? Nasaidia nini? Amepata penalty. Akikosa hapa shughuli imeisha. Gita Kamanya! What a penalty. Nzuri kweli kweli, anamfuata Aishi Manula. You can do miracle. Unaweza kufanya miujiza au maajabu. Penalty nzuri kabisa hii.
Sana. Amechukua nafasi Jephte Kitambala, kapewa nafasi katika eneo la mwisho na amekwenda kupiga penalti safi murua kabisa, nzuri sana ile kuitazama. Na huu ni muda sasa wa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto ni mpigaji mzuri wa mikwaju ya penalty. Yanga wana 4. Mwamnyeto. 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 Mwamnyeto! Yanga ni machampions. Yanga ni machampions. Imekuwa ni siku nzuri. Tazama hii penalty ambayo imewapa ubingwa Yanga ikipigwa na Captain Beka Bakari Nondo.
Hakika ukiangalia penalti nne zimepigwa upande wa kulia wa Aishi Manula, na inakupa picha wamekwenda kuifanyia hiyo kazi bado hizo.
Landry Zuzu yupo kwenye majonzi makubwa, yupo kwenye majonzi.